Rapa Kodak Black kutoka nchini Marekani anashikiliwa na polisi mara baada ya kukamatwa siku ya Alhamis na kukutwa akimiliki dawa za kulevya aina ya cocaine. Kwa sasa rapa huyo yupo chini ya ulinzi kwenye ofisi ya askari kanzu wa kitongoji cha Broward mjini Florida. Sasa wakili wake anasema kwamba Kodak amekuwa akiandamwa na kesi za kusingiziwa kama hizi tangu mwaka 2022. Wakili wake anayefahamika kwa jina la Bradford Cohen anasema kwamba kesi hizi amekuwa zikimwandama mteja wake kwa sababu ni mshikaji ambaye unajua hawa Black Americans wamekuwa ni watu ambao wakidhaniwa muda wote wanatumia dawa za kulevya. So yeye anasema he is always positive, anakuwa anafanya vitu positive, hajawahi kuvunja sheria, hajawahi kuwa mtu ambaye amekutwa na hatia katika kesi zozote ambazo zimewahi kutokea, ikiwa ni kuna kesi ambayo ilitokea na mshikaji huyo rapa Kodak alikamatwa Julai 2022. Wakili wake alimtetea na kusema kwamba zile sample za pills ambazo zile vidonge ambazo walimkamata nazo zilizokuwa zikidhaniwa kwamba ni dawa za kulevya zilipopimwa zilionyesha kwamba ni Tylenol na sio oxycodone, kilevi ambacho kilidhaniwa kuwa vile vidonge vinaweza vikawa ni dawa za kulevya. So anasema kwamba kesi hizi mara nyingi yeye amekuwa akizichukulia kama ni kesi za uongo, kesi za uzushi. Sasa kwa kipindi hiki amekamatwa na cocaine na sasa hivi yuko behind bars. Hatujui ni kipi kitaendelea. Let's just wait and see, na sisi Manara TV tutakuwa tunakuripotia kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Mimi naitwa Whitney Wanda. Stick around.